Haya, waandishi wa habari. Waandishi wa habari. Waandishi wa habari. Waandishi wa habari. Wasanii.
Pigani bwana. Pigani bwana. Pigani tafadhali.
Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo.
Waandishi nikiwa nawaambieni mwe mnaelewa. Hakuna kijana asiyopenda kusafiri na maudhui yangu. Thinking capacity. Kwa hiyo thinking capacity za watu hazijui zifanye nini jamii inataka, lakini ufanye nini mji uchangamke. Nimepiga 2 in 1. Kwanza nimewaombea dua vijana, lakini it's a content. Hii content imeenda mpaka Kenya. Nimepigiwa na William Tuva. Kaomba content.
Mzazi Will.
Anaitwa nani?
Mzazi Will.
Mzazi Will. Kaiomba content full package, kwa sababu bado Afrika ni wachache ambao tunaweza tukaja na content. Watu hawezi kuja. Mimi sasa content zangu zinafundisha. Mimi sitengenezi content ucheke, uende mjini ujulikane, lakini kusiwe na faida. Mimi content zangu zina vitu hivi. Faida unapata ndani yake elimu, alafu unakuwa entertained. Kwa hiyo hapa leo nimetoa elimu, nimetoa faida na nikawaombea dua, alafu nimetoa entertainment.
Mwijaku, hii haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event yako.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani uko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo, amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri. Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu.
Tukisema achana kwa mujibu bwana.
Ehe.
Kwa nini kwenye gari paka naomba radhi?
Kakuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa hili tukio.
Nimekanoba nikaambia nisikize Juma.
Ehe.
Utaki Kajala aolewe. Wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule lakini.
Ndio wewe sasa mwanaume huwezi kutoka mshipa utaki mwanamke aolewe. Yaani utaki kuolewa, unataka uingie kwenye ndoa.
Labda katuma.
Sasa swali katuma nani? Kabina wasichana Kajala bwana katuma nani?
Hakuna aliyetuma, ndio maana onyesha ushahidi.
Onyesha ushahidi.
Hana.
Lakini Stani, kulikuwa na lazima wewe kupigana na Juma Lokole.
Hana ushahidi. Ngoja. Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Aya, wewe hutaki mwenzio aolewe. Aya, unataka aolewe nani sasa? Sasa uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize?
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Hapa sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Sio, umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi kufanya hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Sasa tunakuja tunasema tu yule sio katokea wapi? Sisi tunakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi tukurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki shobo.
Sio Kajala, ni yeye.
Yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika.
Kama sasa umeongea na Kajala, ili ampigie simu Kajala hapo kwamba Juma amesema bango litoke.
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
Tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
Ya umbea.
Sio umbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi niliwahi kumuonya Harmonize.
Kwa maana vipi yani hatujaelewa hapo.
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka huyu. Watu wanasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto wa kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo anayofanya, ataweza kuhimili?
Pia hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka.
Sasa kama unapinga wewe uolewe, unatakaje?
Wewe hapana, wewe ngoja kwambia, wewe ngoja.
Hajaandika hivyo.
Kajala na namba zangu.
Anazo.
Nakuuliza Kajala na namba zangu.
Mimi sijui.
Ndio na chat naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo.
Ndio hataki kujua dua.
Kupigia simu pekee
Siwezi kupokea simu yake, naenda kufanya dua. Dua sio matangazo. Mimi mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema na kuombea dua.
Kwani ngoja nikuulize, tulichokifanya hapa sisi ni kibaya?
sio kibaya.
Sasa kwa nini tena inataka
Pengine bango ndo limekuwa.
Haijalishi, ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya tu sisi, wote wanapendana.
Una uhakika?
Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
Kwa maana wanazungumza na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri. Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikwiri.
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema kwamba
Ni content ile, ni kazi ya lini?
ya lini hiyo kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia. Ile ni kazi. Sasa kama unaambia nikaigize, ile ni kazi, ile ni reality TV show, unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu.
napata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe.
Sasa unasema hivyo.
Ajabu.
Wewe matusi na wangapi mnaambia Mwambino anifunge?
Wewe kuna watu ambao ulisema utawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Nyie naulizeni, wangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
Sio sisi, ni wengi wao, sio sisi ambao tuko hapa.
Wengi, wao ndio. Mbona anifungi?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na nitaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Kwa nini?
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo.
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hovyo alivyotufanyia.
Kwanza mimi nikwambie, hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up, waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Sikaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu Pemba. Kaja pale na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Na msiba umetuzwa mwingi sana. Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama. Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku, huenda kweli Kajala akamtuma, labda kama unawasiliana naye umpigie.
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
Unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimelipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote. Kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, muziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.